Kijito cha maji ya uzima.
Mshangilie Mungu kama unajua Mungu amekutendea mambo makuu kwenye maisha yako. Piga kelele nyingi na vigelegele. Amen. Hallelujah. Kitabu cha Efeso mlango wa 2 mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Amen. Tukae. Hallelujah. Kichwa cha somo cha leo na wiki nzima ni wokovu wetu ni kwa neema. Hallelujah. Wokovu wetu ni kwa neema. Neno wokovu kwa Kigiriki ni soteria. Soteria ni neno wokovu kwa Kigiriki. Tafsiri ya neno soteria ni rescue, deliverance. Tafsiri yake ni hii. Wokovu ni ukombozi. Wokovu ni rescue, yani ni ile mtu anazama unafanya pia. Kwa hiyo ni zaidi ya kuokoa. Rescue ni ile unafanya kwa ghafla, yani chap, kunusuru. Haleluya. Kwa hiyo wokovu ni kunusuru. Yani ghafla hakutazamiwi kwamba hichi kitu kinawezekana, alafu pa mtu ananusuriwa. Nimenusurika kifo. Maana yake kunusurika kifo sio kuokoa. Inaweza ikawa ni michakato, ukasema leteni labda hichi na hichi na hichi, tujipange tutamuokoa kesho. Lakini rescue ni ile tick for tat, yani hapo kwa hapo pia unaponyoka. Haleluya. Kwa hiyo kuokoa ni kutoa kitu salama katikati ya mazingira ambayo sio salama na kuhakikisha kwamba kimekaa kwenye mazingira salama. Kwa hiyo tafsiri ya wokovu ni hali ya mtu ama kitu kunusurika. Usahau kitu na ng'ombe ni kitu. Kwa ile elimu yetu ya shule ya msingi, mwanadamu anakuwa ni he, kama ni mwanamke, kama ni mwanaume ni she, kama ni ng'ombe ni it. Kwa misingi hiyo, watu wanachukuliwa kama watu, vingine vyote ni vitu. Kwa hiyo ni hali ya kuokoa mtu au kitu. Anaweza kuwa mnyama, anaweza kuwa kitu chochote. Ni hali ya kuokoa au kunusuru kutoka hali mbaya ama hatari ya kuangamia. Wokovu ni hali ya mtu kuepukana na hatari. Tafsiri ya tatu ya wokovu ni hali ya mtu kunusurika na mtego ama njama ama hila ya kumtesa au kumwangamiza. Mishe zimepangwa, mikakati imepangwa, watu wamepangwa, Namba 9 mpaka namba 10 namba za washambuliaji, na namba 5 kuhakikisha kwamba hakuna magoli. Haunielewi, maana nikueleweshe vizuri. Watu wanapojipanga kukuangamiza, wanawekwa vierere wale kutangulia mbele kwenda kukuchokoza, kwenda kukufitini, kwenda kukufanyia mabaya. Alafu wanaandaliwa namba 5 huku kwamba in case akijibu hili, nyinyi mtakuja mtazuia hivi, mtahakikisha nyinyi mnakuwa mashahidi wa uongo ili mambo yaende vizuri. Tuhakikisha kwamba tunamwangamiza. Kwa hiyo ni njama zinakuwa zimepangwa. Sasa wokovu ni ile hali ya mtu kunusurika kwenye mazingira kama hayo. Umepangiwa njama, umepangiwa hila, ili ukiingia kwenye 18 uingie kwenye mateso, uingie ikiwezekana na kuangamia moja kwa moja. Tafsiri ya 5 kama sio ya 4 kwa habari ya wokovu ni hali ya mtu kuepukana na kifungo ambacho kinaminya ama kinamnyima uhuru wake na haki zake za msingi. Umebanwa mahali upate haki zako za msingi. Haleluya. Sitaki kwenda kwa undani zaidi, lakini unaweza ukawa kwenye ndoa huna haki zako za msingi. Kwenye familia uko hapo tu ni mwanafamilia, watoto wanakuona unachekelea, lakini huna haki zako kama mtoto wa ile familia, huna haki zako kama mume au kama mke wa ile familia, huna haki zako. Uko kanisani lakini huna haki zako za msingi kule kanisani. Kwa hiyo kuna huduma wengine watapewa, kuna hiyo utanyimwa. Hasa hayo mazingira ya kutokuwa huru, ya kutokuwa na haki zako zile za muhimu, Ukitolewa kwenye hiyo hali afu ukawa unapewa haki yako, ukaanza kuenjoy na kuwa na tabasamu ambalo ni real, kwa sababu matabasamu haya kuna tabasamu za kutengeneza na kuna tabasamu za kimazingira. Yani kuna mazingira yanakulazimisha tu, kuna kituko kimefanyika, automatically unajikuta umetabasamu kwa sababu hakuna namna kulingana na kile kituko ulichokiona, lakini ndani yako hakuna ile tabasamu la kati ya hapo hapo. Alafu kuna matabasamu ya kinafiki. Asa tabasamu ile ambalo ni real, mtu anacheka mwilini mpaka rohoni, huyo mtu lazima awe huru. Ukiwa huru kuna ile tabasamu la kweli. Tafsiri ya mwisho kwa habari ya neno wokovu ni kitendo cha mtu kunusurika kifo au mauti na kuwa hai tena. Haleluya. Yaani inaitwa kuponea chupu chupu. Hiyo sasa tafsiri ya wokovu. Kwa ujumlisho wa hizi tafsiri zangu zote, kuokoka au wokovu ni kuponywa na mauti, ni kufunguliwa na vifungo, ni kuepushwa na mtego ama kutolewa katika mitego, ni kuachiliwa kutoka katika uteka, magereza ama mateka wa adui, ni kufanywa huru, amani na furaha. Hiyo ndio tafsiri ya wokovu. Haleluya. Mtu anaweza kuwa mateka wa ulevi, mtu anaweza kuwa mateka wa uzinzi, mtu anaweza kuwa mateka wa wizi, mtu anaweza kuwa mateka wa umbea. Kuna kitu tu yani kinakufanya maisha yako yani yanaenda vile usivyopenda. Sasa usisahau kichwa cha somo kinasema wokovu wetu ni kwa neema. Yaani haya yote huwezi kuyafikia, kufikia uhuru wa maisha inategemeana na neema ya Mungu. Neema ni nini? Neema ni neno linalotokana na neno la Kigiriki charis. Charis tafsiri yake ni gift, ni favor, ni upendeleo, ni zawadi, ni kitu chochote mtu anachokipata bila kugharamikia ama bila kustahili. Hiyo ndio neema. Sasa kwenye Biblia Paulo anazungumza kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Sasa karama za Roho Mtakatifu kwa Kiingereza ni gifts of the Holy Spirit. Ile neno gifts ni charis. Sasa kwa tafsiri halisi, ili neno karama ni neno gift kwa Kiingereza. Gift ni charisma. Charisma linatokana na neno charis. Imebadilishwa tu suffix kwa wale ambao wamesoma lugha. Yaani imebadilishwa kule mbele vinaitwa vielezi. Kwa imebadilishwa kule mbele, badala ya charis ikaongezwa charisma. Tafsiri yake neema. Kwa hiyo kuna neema tofauti za Roho Mtakatifu. Ndio tafsiri yake. Kuna neema tofauti za Roho Mtakatifu. Anasema ya kwanza ule mstari wa 8 anasema ni hekima, ya pili ni maarifa, ya tatu ni imani, ya nne ni kuponya, ya tano ni matendo ya miujiza, ya sita ni unabii, ya saba ni kupambanua roho, ya nane ni aina za lugha, ya tisa ni tafsiri za lugha. Hekima, maarifa na haya mambo yote ni nini? Ni karisma, ni neema za Roho Mtakatifu anaweka ndani ya watu wake. Haleluya. Kwa misingi hiyo, tunaposema wokovu wetu ni kwa neema, maana yake ukiwa huru, ukiwa na amani, ukiwa umeweza kutoka katika mazingira fulani, na ukiwa na hekima, ukiwa mhubiri kama mimi, ukiwa mtu wa kuomba, ukiwa mtu wa maarifa, ukiwa mtu mwenye unabii, ukiwa mtu mwenye uwezo wa kujua jambo kabla, ukiwa na kitu chochote ambacho kina increase value yako, kinaongeza na kupandisha uthamani wako, hicho kitu ulicho nacho, kwa Kiswahili tutasema huyu ana karama, lakini kwa Kigiriki tutasema huyu mtu ana neema. Neema kutoka wapi? Kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo si kwa sababu ya ujanja kuliko wengine, lakini kwa sababu ya neema, kwa sababu umepewa bure bila kuchangia, kwa sababu ni gift, ni zawadi. Gift maana yake it's like offering, umepewaga tu, chukua. Hallelujah. Yeah. Sasa basi, pamoja na hiyo bure, neema ni bure, lakini neema zina source. Neema zina source.
Na source inategemeana na knowledge. Kuna watu wenye ufahamu au nje ya ufahamu wao wanajikuta wamepandikiza neema katikati ya familia au ndani ya jamii. Kwa misingi hiyo, source ya kwanza ya neema ni asili, ni asili. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6. Roho Mtakatifu nisaidie. Mwanzo mlango wa 6. Biblia inasema hivi, mstari wa 21 mpaka mstari wa 27. Biblia inasema hivi: Yeredi akaishi miaka 160, mstari wa 21 kumradhi. Henok akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henok akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Miaka 103 akazaa watoto wa kike na wa kiume, na alimzaa Methusela. Siku za Henok ni miaka 365. Henok akaenda pamoja na Mungu, kwa lugha nyingine akaishi kwa uaminifu na Mungu wake, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Kiwango cha mahusiano ya Mungu ya Henok yalimfanya Mungu asiruhusu afe, akapaa. Haleluya. Akaacha mtoto. Yule mtoto anaitwa Methusela. Methusela akaishi miaka 187 akamzaa Lameki. Methusela akaishi baada ya kumzaa Lameki miaka 782. Miaka 782 jumlisha 300, usisahau pale. Henok baada ya kumzaa Methusela miaka 300 akazaa wana. Miaka 300 ya Henok huyo. Akaja akamzaa Methusela. Methusela akaishi naye miaka mingapi? Haya, kama hatuendi pamoja ngoja nikutajie tena. Methusela baada ya kumzaa Lameki miaka 780. 700 na ngapi? Jumlisha 300. 1080. Yeah. Kwa baada ya miaka 1080, mstari wa 27, siku zake Methusela ni miaka 960. Yaani miaka yake alikuwa miaka 900 na point. Lakini baada ya kumzaa Lameki aliishi miaka 780. Kwa hiyo miaka 1080. Mstari wa 20 anasema Lameki akaishi miaka 182 akazaa mwana akamwita jina lake Nuhu. Miaka mingapi? 182. Akazaa mtoto anaitwa nani? 182 jumlisha 1080 ngapi? 1262. 1262 ndio alizaliwa Nuhu. Sasa sikiliza, sikilize kwa makini. Baada ya miaka 1262 akamwita jina lake Nuhu, akinena, ndiye atakaye tufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Kwa sababu ya babu ameshakufa miaka 1200 ndiko sahihi na 60, ameshapotea huyo babu, lakini kwa sababu ya ile neema ya Mungu iliyokuwa juu yake, mtoto wake amepita, hajaifaidi hiyo neema. Mjukuu wake, mtoto wake ambaye ni Methusela, mjukuu wake amepita ambaye ni Lameki, hajaifaidi hiyo neema. Alafu ile roho inamvaa Lameki, anatamka neno juu ya Nuhu, anasema huyu ndiye atakayetufariji. Kina maana alizaliwa wakati ambapo katika nchi hakukuwa na faraja. Alizaliwa mazingira ambayo nchi ilikuwa imepoteza mwelekeo. Alizaliwa mazingira ambapo matumaini yalikuwa yamepotea kwa sababu watu walikuwa wamekengeuka. Kwa hiyo baba alikuwa haoni future, haioni kesho ya watu wa eneo lile. Baba haioni kesho ya watu wa mji ule. Akasema in case kama mambo yatakuwa magumu sana, huyu atakuwa faraja katikati ya hichi kilio, huyu atakuwa faraja. Na ni nini kinamsukuma kufanya hivyo?
Kuna misingi alijenga babu anaitwa Henok, ashakufa, alienda na Mungu, lakini ile misingi imepita kwenye kinywa cha Lameki inaingia kwa mtu anaitwa Nuhu. Nuhu alipozaliwa, hali ya nchi ikazidi kuwa mbaya, watu wakamwasi Mungu, akatenda dhambi. Mungu akaazimia na wateketeza wote, lakini kwa sababu ya babu anaitwa Henok ambaye aliachia neema ya baraka katika familia, hata Ibilisi alipotamalaki kwenye ile familia, misingi ya Henok ilimshikilia mtu mmoja anaitwa Lamek, akaipasisha kwa Nuhu. Kwa hiyo Mungu akamwambia Nuhu, wewe hautakufa pamoja na watu wengine, itengeneze safina. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwanzo 6 mstari wa 8. Mwanzo 6:8. Biblia inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Wakati Mungu amesema ya kwamba naangamiza watu wote, kuna mtu mmoja he don't deserve, hastahili, sio mwema kuliko wale watu wengine wote. Usije ukafikiri kwamba Nuhu ndo alikuwa mwema kuliko Waisraeli wengine wote waliokuwa pale. Yeye tu ni kwa sababu alipata neema. Kwa hiyo Nuhu neema ikamwangukia. Kwa nini amepata hiyo neema? Chain. Kwenye familia huko kuna mnyororo wa neema unatembea, ulianzia kule. Kwa sababu alipata hiyo neema machoni pa Bwana, Mungu akasema naye, akamtumia yeye, yeye akawa salama. Alikuwa salama kwa sababu gani? Kwa sababu ya neema. Hakika sio kwa sababu ya wema. Neema. Haleluya. Kama unanisikiliza kwa makini, neema ipo, ni kitu cha bure, lakini kweli ili hicho kitu kitokee lazima kuwe na misingi. Haleluya. Mwewe kuona kwenye familia wanazaliwa watoto wanavuta bangi nini, lakini kila wanachofanya kinafanikiwa. Ukifuatilia kuna misingi. Na umewahi kufuatilia watu ambao wanaishi kwa adabu zote, yani kanisani kila saa, lakini ngoma haiendi. Maisha yake ni misingi. Lakini hata kama ngoma haiendi, kadiri unavyoendelea kugonga, unavyoendelea kugonga, unavyoendelea kugonga, atakaye kuja nyuma yako ataenjoy. So uhitaji upaswi kukata tamaa. Haleluya. Ili neema ikae vizuri ijae, lazima ufikirie baba yako alikuwaje, mama yako alikuwaje, babu yako alikuwaje, bibi yako alikuwaje, ni nini kiko nyuma. Ukijua kuna kitu chema kilikuwa nyuma, unakidai. Ukijua hakuna kitu chema, unadai mbele za Mungu, ambaye sasa mimi nataka kutengeneza kitu chema kitokee. Kinaweza kisitokee ukakiona kwa macho, lakini kitatokea hata saa upo. Hallelujah. Hallelujah. So neema inakuja kwa misingi pia. Wagalatia mlango wa kwanza mstari wa 15. Wagalatia 1:15. Wagalatia 1:15 Biblia inasema hivi. Biblia inasema, sisi tulio Wayahudi kwa asili, wala si wakosaji wa mataifa, lakini tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tuliomwamini Kristo Yesu, ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Wayahudi wanasema hivi, kwa asili Wayahudi wao wanajivunia asili yao, kwamba asili yao imebeba neema. Haleluya. Sodoma na Gomora waliangamia kwa sababu ya nini? Ushoga. Biblia inasema wanaume walikuwa wanatembea wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Sodoma na Gomora ni kina nani? Ni Waisraeli, taifa teule takatifu la Bwana. Walimtenda Mungu dhambi gani? Ni ushoga. Kama leo hakuna kitu mpya inatokea kwenye dunia. Ni mpya kwako, lakini sio mpya kwa Mungu. Ni mpya kwako kwa sababu hujawahi kuisikia. Hata mambo kama haya yanapotokea, nataka nini? Nataka mtu aliyebeba neema ya Mungu. Sasa neema ya Mungu haiwezi kutokea tu kiaina aina eti umeamua kupiga zako ulaji. Neema ya Mungu inatokea. Unaamka asubuhi mambo yameshaharibika. Na neema ikija ikusaidie tena. Okay. Hallelujah. Sijui kama mnanielewa nyewe watu wa Ngare. Okay, lakini najisikia kuumia moyoni. Kila changamoto inayotokea kwenye maisha, mara nyingi mambo mabaya yanatoka kwa shetani. Na hakuna mtu Angependa apatwe na jambo baya. Ni jambo baya sana kama haya tunayosikia kwa habari ya Ngare hapo. Lile jambo linaweza likawa na athari ndogo kiafya kuliko athari za kisaikolojia. Mtu unapokutwa na jambo baya lina athari saikolojia yako, especially kama hilo ambalo nalizungumzia. Sasa saikolojia ya mwanadamu, akili za mwanadamu haziponywi kwa daktari, kwa maana ya kunywa dawa. Inataka yule mtu kuwa na uwezo wa kuongeza thamani yake katikati ya yale mazingira na kujiwezesha kwa kila hali kufuta kilichotokea na kuitafuta kesho nzuri ambayo itamfanya hata akikumbuka maumivu yake yasiwe makubwa. Watu wanapopatwa na hali kama hiyo huwa wanakunywa sumu au wengine wanajinyonga. Kwa msingi hiyo, kama katikati ya jamii yetu kuna mtu amekutwa na kitu kama hicho cha kikatili, aidha mtoto, kijana wa kiume au mtu yoyote, na hii changamoto iko kwenye ndoa, iko kwenye ndoa. Wamama wanalalamika, kuna ujinga umeingia katikati ya jamii zetu. Mungu ametuumba kwa mazingira kwamba mwanamke amesukumiwa roho ya kuaibika kuliko mwanaume. Kwa hiyo issue yoyote, hata kama mwanaume ndio mwenye makosa, mwanaume haibiki. Na aibu ya mwanaume haikai hata wiki, wanasahau. Lakini mwanamke anadhalilika siku zote. Kwa hiyo tunaleta mambo ya aibu, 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 tunaleta kwenye familia zetu. Tunawadhalilisha wake zetu, tunadhalilisha watoto wetu. Halafu sasa kwa sababu mwanaume ile aibu inafutika, unakaa kidogo umesahaulika. Tafadhali sana, nendeni kwa akili. Inayokaa sawa sawa, mwanamke ishi na mume wako kwa akili. Kwa sababu mimi nikishindwa kuishi kwa akili na wewe nitatumia nguvu na utanielewa. Lakini wewe ukikosa akili ya kuishi na mume wako huwezi kumlazimisha kwa nguvu kwa kitu chochote. Kwa msingi hiyo, tafadhali sana, jamii tukae katika ustaarabu. Tusilete ushirikina nyumbani. Usilete mambo ya ajabu ajabu nyumbani. Tunaleta aibu na tunaharibu. Niyo ni shetani, ni kuzimu anaandaa mambo kwa ajili ya kuvuruga jamii. Mwisho wa siku watu wanashindwa kupata watoto kwa hali nzuri. Watu wanashindwa, ni maoperation yanapita kwa sababu mtu ameharibika kisaikolojia, kimwili, kila kitu. Ukienda pale kwa mama Eveni ukirudi hiyo imeenda hiyo. Ukienda kwa daktari, daktari anakupima kitu kimoja, anagundua mambo kibao. Akija mkwe wako anaulizwa vipi, anaambia sasa tumeona kuna shida moja mbili tatu. Akitoka hapa ameenda kumwambia yule, ameenda kumwambia yule, ameenda kumwambia yule. Familia nzima imeaibika. Hivi mnaelewa? Hapa naongea kama baba, sema ndio baba mchungaji tunakuelewa. Na kama mmeelewa mfuate nilichoambia. Sema sawa baba mchungaji. Si niliwaambia hapa tena siku ile mkanikodolea macho hivi hivi. Jamaa hapo ameenda. Haya, nyinyi chukulieni poa tu, mtanielewa hata kwa kuchelewa. Na kwa sababu hiyo namaliza, nafikiri inawezekana hichi ndio nitakuwa niwaambie. Namaliza mahubiri yangu, lakini narudia tena. Narudia tena rafiki zangu. Swala la usalama wetu la kwetu binafsi. Tulindane sisi kwa sisi. Haleluya. Pamoja na heshima na unyenyekevu, lakini kuna saa mtu unatakiwa una kiburi. Si kiburi kibaya. Useme hii no. Useme hii hapana. Mnaelewa anachokiongea? Wamama mnanielewa? Na mabinti mnaokuwa mahali hapa. Mimi napenda mke wangu aniogope, nikimwambia kitu chochote aniheshimu. Lakini kwa kweli kuna sehemu mwanamke anatakiwa una msimamo. Sijasema mkawa na viburi huko alafu ndoa za watu zije ziharibike na mlete shida nyingine. Lakini nimesema kwa mambo ya kipuuzi mtu awe na msimamo wake. Utumie hekima yako, uponye maisha yako. Lakini na wanaume, maisha ni haya haya. Hizi pesa tunatafuta hizi, hatutakufa na pesa.
Na mapesa ya aibu aibu haya, mapesa ya aibu aibu namna hii yanaishia kutudhalilisha. Tunadhalilika hapo. Anadhalilika kuanzia baba huko. Wanaoaibika ni mke. Mume amefanya kituko chake huko, hata kama sio kule ndani, amefanya huko nje. Mama anashindwa kutoka ndani kwa sababu ya aibu ya aliyofanya baba huko. Sasa rafiki zangu, mimi sijui haya mambo kama ndio nini? Sijui ndio wanasema vibe, sijui ndio style imekuja au ni ushirikina au nini, mimi sielewi, lakini najua kuna ushirikina. Ila mimi ninachosema, rudini kwenye misingi waliofundisha babu zenu na baba zenu. Na mimi hapa kwenye hili kongamano la vijana, Mungu akinipa neema nitaleta wababu na wabibi. Rafiki zangu, turudi kwenye misingi ya babu zetu na bibi zetu. Achaneni na huu ujinga mnaangalia kwenye simu. Achana na ujinga kuangalia kwenye simu. Maisha kwenye simu ni maisha ya Marekani, ni maisha ya Ulaya huko, ni maisha ya wapi? Wewe unataka kuyaleta Ngare? Mambo haiendi hivyo. Uliza babu yako alikuwa anafanyaje? Uliza bibi yako alikuwa anaishije? Ishi kama babu yako na bibi yako, kwa sababu wameweza kukutoboza hapo kwa sababu ya misingi yako. Kama mnaelewa wanaume, nipungeni mikono. Na wanaume ndio vichwa ngumu, hawataki kusikia. Hata namna ya kuwapata ni ngumu, kanisani hawaji, ukiwekea semina hawaji. Alafu wanajiona wanajua. Mimi nikiongea wanaona mimi mdogo mdogo. I say, tuheshimiane waheshimiwa. Nikwambia kitu nisikilizeni. Sasa mambo yamekuharibikia huko na nikumbuka kwa kujuta. Haina maana. Unajua tukiwa hapa madhabahuni kuna saa sio mimi naongea. Kwa mfano kama hivi, sikuwa mimi nimeshamaliza mahubiri yangu. Sikuwa na ajenda kuongea hichi kitu. Kwa naamini Mungu anaongea na wababa na wamama. Kwa msingi hiyo, take it serious. Tunaweza tusifanikiwe kabisa kuwa salama 100%. Sasa usije ukasema ni kwa neema, kwa hiyo ukajiachiachia tu neema itakukuta. Somo langu nilikuwa naendelea, nilikuwa nasisitiza kwamba kila mtu aweke bidii ili neema ya Mungu imkute katika bidii yake. Akija mgeni nyumbani kwako, usimlaze tu ovyo ovyo na watoto wako. Sasa hivi wanadamu tunakuwa tunaogopana. Kwa kuwa nimezungumza mambo ambayo yanagusa jamii yetu moja kwa moja, usimwamini mgeni hata kama ni ndugu yako, hata kama ni nani. Watu wanaofanya mambo ya kijinga ni watu wastaarabu sana. Wengine ni watumishi wa Mungu, wengine wanakuja wamepiga suti, wengine ni watu wanaotupa msaada, wengine ni watu ambao yani ni watu wa muhimu kwetu. Ukimwangalia hivi hafanani na hicho kitu. Kwa hiyo sasa hivi tujenge vyumba vya wageni, tuwalaze wageni kwao. Kama kimeumana, lala na watoto wako hapo, baba alale kwenye kochi, wewe lala na watoto wako chumbani, mwache jamaa akae mwenyewe huko. So ukienda kwa mtu ukiona umepewa chumba cha nje huko cha mbao, usichukie, weka bana, maisha sasa hivi yamebadilika. Wewe kaa kiroho safi, jua hali ni mbaya, hata kama wewe ni mchungaji hatukuamini kiwango hicho. Kaa kwa kutulia. Na wewe ulioko mahali hapa, tengeneza mazingira ya kutokumwamini mgeni sana. Hatupendi iwe hivyo, lakini maisha yanatulazimisha iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na hali ya dunia sasa hivi, kuwa makini kwa kadiri uwezavyo. Funga macho tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba Mtakatifu, rehema zako ziwe na sisi, huruma zako na fadhili zako. Utusaidie katikati ya nyakati hizi ngumu tunazopita sisi na watoto wetu na jamii nzima. Tusaidie Roho Mtakatifu, kwa akili zetu hatuwezi. Tupe neema yako, tuwe salama. Familia zetu ziwe salama, wenzi wetu wawe salama, watoto wetu wawe salama. Tusaidie. Hakuna anayeweza kwa akili zake kutoboza kwenye haya mazingira ambayo tunawapa watu wengine kulea watoto wetu. Hatujui wanawaleaje. Mungu tusaidie. Yale tunaweza kuwafanya tuyafanye kwa moyo na kwa nguvu zetu zote. Yale ambayo hatuwezi yako nje ya uwezo wetu, basi usimame wewe kuhakikisha kwamba yanaenda salama. Turehemu. Tumeingia kwenye msimu wa Sodoma na Gomora, na hiyo imeonekana wazi katikati ya jamii yetu ya Engarenairobi. Bwana, hiyo dhambi isitutafune, isitafune watoto wetu, isitafune ndugu zetu. Hiyo dhambi, e Bwana, uachilie neema yako Uiondoe na laana yote iliyoingia kwenye ardhi kwa sababu ya huo uovu iondoke. Yoyote aliyeathiriwa na jambo hili, mpe hekima ya kuweza kukabiliana na hilo jambo. Mwongoze mahali sahihi pa kupata huduma ya counseling ili aweze kushauriwa na kuweza kutoka kwenye maumivu na huo uchungu na hiyo tocha ambayo amekutana nayo pasipo kutarajia. Roho Mtakatifu, tusaidie kwa neema yako tuwe salama. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, naomba Mungu ututendee zaidi ambavyo tumeweza kuomba mbele zako. Amen. Nasema asante